Nataka changu, nataka changu, nataka changu. Bana, pesa imekuwa ngumu sana, na pesa ni kitu ambacho kila mmoja wetu anakitafuta, na amani ya pesa inahitajika sana. Pesa yako ndio itakufanya wewe uchague nini uweze kula na nini usile. Kiukweli sanaa yetu ya muziki imetoka mbali, kutoka kuonesha tu muonekano na kuburudisha watu na vitu vingine kama hivyo, mpaka leo tunaongelea sanaa ya muziki ni biashara kubwa ambayo inaweza ikasimama na kufanya vitu vikubwa sana mpaka kwenye nchi yetu ya Tanzania, kulipa vitu vingi na vingi na vingi na kutoa ajira kwa watu wengi sana. Lakini kupitia hiyo hiyo sanaa ambayo leo imekuwa ni biashara kubwa, imekuwa ina mvutano kwa wale watu wanaojua jinsi ya kuuza muziki kupitia utandawazi huu ambao umetufikia sasa hivi na wale ambao hawajui. Kitu pekee ambacho unaweza ukamshauri mtu ambaye ana kipaji na anatamani kuanza biashara ya muziki, kitu cha kwanza anatakiwa kujua biashara ya muziki ni uwekezaji mkubwa sana na inahitaji watu wengi sana nyuma yake, na pia inahitaji kujua mbinu mbalimbali za kuweza kuuza ule muziki wake kupitia hizi online platform. Wasanii walikuja wakakua, biashara ya muziki ikawa imeangazia sana kwenye mambo ya show na majukwaa na vitu vingine kama hivyo. Wapo waliofanikiwa kupitia huko, lakini leo tunaongelea biashara ya muziki, kuna engo nyingine ya kuuza muziki kupitia digital platform ambazo zinauza muziki, na huko ndio watu wanakuambia kuna pesa vibaya mno, pesa ipo ya kutosha sana. Lakini kinachoumiza zaidi, wasanii wengi hawana elimu kuhusiana na pesa huko inavyopatikana, na wale wenye ujuzi huo wameshindwa kuiweka hiyo elimu wazi ili kusaidia watu wengi waweze kujivunia pesa huko na kutoa ajira kwa watu wengi zaidi, kwa sababu msanii mmoja ana uwezo wa kuwa kama kiwanda na kuzalisha vitu vingi na kuzalisha ajira kwa watu wengi sana. Si umemuona Diamond Platnumz ni kama kiwanda, kupitia muziki vimekuja vitu vingi sana nyuma yake. Lakini kwa nini tunashindwa kuwaelimisha na wenzetu ili kusudi tuweze kujenga Tanzania moja? Kibaya zaidi, tunaona watu wanazulumiana haki. Tunaendelea kuona Chidi Benz akiendelea kupambana na haki yake na kutoa maneno mengi sana kuhusiana na mziki wake. Anaamini wapo watu wanaotumia mziki wake kinyume na matakwa yake. Muziki una pesa, muziki ni biashara. Ndio maana amejaribu kuonesha mpaka baadhi ya figa za pesa ambazo zinaingia, lakini kwake hazimfikii. Inatia huzuni na inatia huruma sana. Lakini pia ameendelea kuumia kuona kwamba ameendelea kupaza sauti peke yake wakati wanaoibiwa ni wengi. Hebu jiulize, kama Chidi Benz chuma cha Ilala kinaweza kufanyiwa mambo kama haya, wewe ambaye hujawahi kuingia kwenye game, watu wanakusubiri kwa hamu, unadhani utafanyiwa nini? Na unadhani kipi cha kufanya hapa? Ni kuanza kutoa elimu kwa wasanii ili kusudi waweze kutambua haki zao ni zipi na ni taratibu gani zinapaswa kuchukuliwa kabla haujaingia chini ya mtu kuanza kufanya naye kazi. Kiukweli, narudia tena, muziki umekuwa biashara. Tena ni biashara ambayo inaweza ikamnufaisha mtu kwa kipindi kifupi sana. Unaweza ukatoa singo moja tu na ile singo ikakufanya ukaishi maisha mazuri, lakini kama hujui, haujui tu. Wapo wajanja watakujuza kwa kukunyonyea haki zako. Lakini kwa nini wasanii wengine wengi ambao wanaibiwa wasiungane na Chidi Benz? Kwa sababu anachokipambania hawezi kunufaika nacho yeye. Anachokipambania ni kwa manufaa ya kizazi kijacho. Kwa nini anapambana peke yake? Ni kwamba wengine hawapitii changamoto kama anazopitia Chidi Benz? Ni kwamba wote wanaelewa jinsi biashara ya muziki inavyouza online? Sidhani. Labda wanaogopa kuongea kwa sababu wao wameshika makali, walioshika mpini ni watu wengine kabisa. Kwa ukiongea wanaweza wakavuta ukajikuta umebaki na maumivu makali. Lakini kupitia Thejinnaz platform leo kwenye business battle fulani la uhakika, hebu tu battle kuhusiana na hili. Limekaaje kibiashara na pia hata ushauri limekaaje? Unamshauri nini Chidi Benz na unawashauri nini wasanii ambao hawaelewi au hawajui muziki unauza vipi kupitia online platform ambazo zinauza muziki? Kwa sababu unasikia watu wengine wanauza mpaka milioni 100 kwa mwezi mmoja ni pesa nyingi sana. Content, utengenezaji wa maudhui unalipa. Utengenezaji wa maudhui unalipa sana. Hebu leo tubato kuhusiana na issue ya Chidi Benz ambayo imekuwa ina muendelezo, ni kama episode ambayo nadhani itafika mwisho siku ambayo wakimpa pesa zake, na yeye anadai kwamba hana noma na mtu, anachotaka ni chake tu, ila anaonekana anapigwa pigwa mkwala kwamba watu watampeleka mahakamani na vitu vingine kama hivyo, ila sio haki. Kama ana haki ya kupewa cha kwake ni vyema apewe. Lakini natamani kuona comment yako mdau wangu wa Thejinnaz. Wewe una kipi cha kumwambia Chidi Benz kupitia hapo kwenye business battle, battle fulani la uhakika? Shusha comment yako ili tuweze kwenda sawa. Naitwa Mr. Ndeme Thejinnaz kutoka Thejinnaz Platform.